Mstahiki Meya wa Manispaa Musoma Kapteni Mstaafu Patrick Gumbo amesema hayo katika stendi hiyo kuu ya zamani ambayo kwa sasa inatumika kama stendi ya daladala, huku wafanya biashara ndogo ndogo nao wakijumuika katika eneo hilo nyakati za jioni.
Mchana unaweza ukazunguka popote unapotaka, lakini ikifika saa 12 jioni, saa 1, wewe njoo hapa ujifanye nini? Ujimwage.
Mwenyekiti wa chama cha wafanya biashara wenye viwanda na kilimo mkoani hapa TCCIA amesema uboreshaji wa stendi hiyo utaibua fursa mbalimbali za kibiashara.
Hii ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mikakati ya kufanya mji huu kuwa mji wa kisasa. Baada ya hapa, ninawashauri sasa wafanyabiashara kwamba serikali inapofanya uwekezaji katika miundombinu ya barabara, sisi pia tuwekeze katika majengo ya kisasa.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo la stendi wakatoa maoni yao kuhusu ujenzi huo na biashara zao.
Ni vyema hii stendi tukaitengeneza kwa awamu. Unajua sisi maisha yetu tunategemeana, tunamtegemea mtu ashuke kwenye daladala aje kununua.
Stendi kiisha, lazima muweke utaratibu mzuri wa hao watu wa machinga. Ni itakuwa jambo la aibu kama mtu akikanyagwa hapo amevunjika, alafu dereva yule anachukuliwa hatua, wakati nyie ndio mmeruhusu vurugu hii ya watu kukaa mlangoni hapo.
Maboresho ya stendi hiyo yatachukua siku 16 na kisha wafanyabiashara hao wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Augustine Gendi, Azam News, Mara.